La EAGT City Center chini ya Mchungaji Florian Josephat Katunzi linakukaribisha katika saa ya ushindi na kufunguliwa.
Anasema wamekula watoto wangapi?
Wawili, na tunakula tena, ana mimba ya watoto wawili.
Sasa na mimi nasema hamuli tena, kwa sababu watulao lazima waliwe kwa jina la Yesu. Wanaliwa, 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 unaliwa, unaliwa, unaliwa. Hili tumbo naligusa.
Ni saa ya kurejeshewa baraka na ustawi. Ni saa ya kufunguliwa toka mafungo ya giza. Ni saa ya kukatilia mbali kila uchawi na uganga usiwe kwenye mikono yako, maana kwa kusudi hili Kristo Yesu amedhihirishwa ili azivunje kazi zote za Ibilisi. Walete wote waliofungwa na mashetani, majini, mizimu, uchawi na uganga, hakika watafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kutana na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 4 na saa 4 kamili za asubuhi hadi saa 8 kamili za mchana. Na ibada za katikati ya wiki Jumatano, Alhamisi na Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili za jioni. Watu wote mnakaribishwa katika kanisa la EAGT City Center lililopo maeneo ya Mtoni Mtongani, jirani kabisa na daraja la juu la reli ya Tazara, barabara ya Kilwa.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, ninakukaribisha sasa uungane nami kwenye kipindi hiki cha mahubiri ambacho kinaletwa kwako na Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Kanisa analochunga liko Dar es Salaam, linaitwa EAGT City Center lililoko Mtoni Mtongani. Kwa wale ambao mnafika Dar es Salaam, njia ile ya kuelekea Mbagala, utaliona daraja la juu la reli ya Tazara mkono wa kushoto mahali pale. Tuna ibada siku ya Jumamosi, ibada maalum tena kubwa kwa ajili ya maombi na maombezi ya uponyaji na kufunguliwa. Lakini hali kadhalika na ibada Jumapili saa 12 alfajiri mpaka saa 4 na ibada ya pili ni saa 4 mpaka saa 8. Niombe uungane nami kila Jumamosi ninapokuletea kipindi hiki cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kwenye ibada ile ya maombezi, na kipindi hiki ambacho nakiona kinapokuwa kinarekodiwa ama kinachukuliwa mahali pale. Karibu sana, ungane nami. Tuandike somo letu linaitwa Nguzo Saba za Wokovu. Nguzo ya 4 inaitwa uaminifu. Kwenye kitabu chetu cha somo fungua ukurasa wa 26. Lakini andiko la utangulizi tutakwenda kuliona Samueli wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 5 hadi ule mstari wa 17. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakusanyeni huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashewa wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Na wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumulilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatoa mwana-kondoo mchanga, akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa mzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia. Watu wote tuseme amina.
Nilikuwa utumwani tena na vifungo vingi, nilifunikwa na giza. Kwa huruma zake Bwana sasa nimekombolewa. Haleluya, ni mwema. Nimrudishie nini
Mkono namna hii. Inua mkono wako juu kabisa. Punga mkono wako juu namna hii. Bwana, angalia maisha yako leo. Ulichopokonywa kinakwenda kurejea. Inua mikono yako juu. Punga mkono wako juu namna hii. Inua mikono yako juu kabisa. Bwana yaguse maisha yako. Yeye aliye mkombozi. Nafsi yako inuliwe. Uzao wako uponywe. Vigeregere wenye vigeregere. Inua juu kabisa, imekwisha tabu yako. Pazia likapasuka. Our Lord is here now. Wewe inua mikono yako juu. Ite kwa shangwe.
Yesu ni Bwana.
Katutoa vifungoni Bwana. Haleluya ni mwema. Tuimbe wote kwa shangwe. Tuseme yeye ni mwema. Katutoa vifungoni Yawe. Yesu anatung'arisha.
Inua mikono yako juu. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Tunaendelea na somo letu la uaminifu, nguzo saba za wokovu. Tunakwenda kwenye eneo ambalo ninakwenda kuongelea habari ya nguvu iliyomo ndani ya sadaka. Kwenye Biblia kuna sadaka mbalimbali ambazo mtu wa Mungu anapaswa kuzitoa. Mojawapo ni zaka, mojawapo ni shukrani, mojawapo ni sadaka hizi za Injili, mojawapo ni sadaka za ujenzi. Kwenye Biblia zimetajwa sadaka mbalimbali na kwenye kitabu hicho nimekuandikia. Lakini nataka tujaribu kufikiria na kuangalia kwa makini. Bwana alimwambia wana wa Israeli, anasema, je, mwanadamu anaweza kumuibia Mungu? Kitabu cha Malaki sura ya 3. Anasema, je, mwanadamu anaweza kumuibia Mungu? Wanadamu wanasema, Mungu, tumekuibia kwa namna gani? Yeye anasema, mmeniibia zaka na zabihu. Wanadamu hawa walikosa kuwa waaminifu. Bwana aliwabariki kwenye kazi zao, lakini hawakurudisha mbele za Mungu ile sehemu ya 10 ambayo ni takatifu kwa Mungu. Swali likaja, je, mwanadamu anaweza kumwibia Mungu? Zaka ni sehemu ya 10 ya mapato unayopata kwenye kazi zako za mikono. Kwa watu wengi sio waaminifu kutoa zaka mbele za Mungu. Naye Bwana anasema watu hawa ambao hawatoi zaka, anasema wamelaaniwa, wamelaaniwa, wako chini ya laana kwa sababu wananiibia zaka na zabihu. Kwa nataka niukumbushe mtu wa Mungu, wewe ambaye umeamua kuokoka, unasali kwa Bwana Mungu wa majeshi, lazima utoe zaka kamili nyumbani mwa Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 19 hadi wa 20. Biblia inaonyesha Habari za Ibrahim. Biblia inasema Ibrahim aliposikia ndugu yake ametekwa mateka, aliwapa vijana wake silaha waliosaliwa katika nyumba yake, akaenda kupigana ili kumkomboa ndugu yake aitwaye Lutu. Biblia inasema Abrahamu aliposikia kwamba ndugu yake ametekwa mateka, aliwapa vijana wake silaha waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318. Akawafuata mpaka Dani, akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake. Akawapiga, akawafukuza mpaka Obu ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali yote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu wa Abrahamu waliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye. Mfalme wa Sodoma akatoka kumlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Watu wote tuseme amina. Hapa tunamuona mtumishi wa Mungu Ibrahim, baba yetu wa imani, anatoa fungu la 10. Kwa wako watu ambao wanasema zaka ni ya mambo ya Torati ya Musa, nataka nikueleze jioni ya leo, zaka haikuanza wakati wa Torati. Zaka ilianza tangu mababa zetu wa imani wakina Ibrahimu walitoa zaka, na hapa tumeona Ibrahimu anatoa zaka. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa kuna watu wanadanganywa, wanasema mambo ya kutoa zaka ni mambo ya sheria. Nataka nikueleze mpendwa Mkristo, zaka imeanza kutolewa kabla ya sheria ya Musa. Tunamuona baba yetu wa imani Ibrahimu alipokwisha kumpiga Kedorlaoma, akarudi akatoa zaka ya vitu vyote alivyokuwa amevipata kwenye ile vita. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Kwa kama hutoi zaka una sababu zako, lakini usisingizie Biblia kwamba inakusapoti. Halafu zaka haimo kwenye mambo ya tepolojia kwamba ni kivuli cha no. Zaka ni agizo, ni sehemu takatifu ya Mungu. Kila aliye mwaminifu lazima atoe zaka katika mapato anayopata. Watu wote tuseme amina. Hata kama unaumwa kichwa sema amina. Maana pasipo uaminifu hata tungeomba mpaka kesho, uponyaji hauwezi kuingia ndani mwako. Sema amina kwa Yesu. Baba yetu Ibrahim baada ya kupata ushindi dhidi ya maadui zake katika vita, tunaona anatoa zaka mbele za Mungu. Biblia inasema Bwana akambariki, Bwana akamtukuza. Hivyo Mkristo unapaswa kutoa zaka kwa ukamilifu na uaminifu, sio suala la hiari. Maandiko yanasema Mwanzo 28:20, 22. Mimi nafundisha. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila atakachonipa hakika nitamtolea wewe sehemu ya 10. Sema amina. Tunamuona Yakobo hapa anatoa zaka, anatoa sehemu ya 10 ili kukamilisha baraka za kimungu kwenye kazi zetu za mikono. Sharti tuwe waaminifu kutoa zaka, maana hakuna njia nyingine ya kulikalisha jina la Mungu kwenye kazi zetu bali ni kwa njia ya zaka. Utasoma kitabu cha Malaki sura ya 3 ule mstari wa 10 na wa 12, anasema leteni zaka kamili ghalani wangu, Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, na wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu yenu haitapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote waitieni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Sema amina kwa Yesu. Utasema amina sena. Sema amina tena. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Unapotoa zaka, Bwana anasema nitamkemea yeye alaye. Wako watu hapa mna biashara zenu lakini zimeliwa. Wako watu hapa mna miradi yenu, kila mkijaribu kuinuka inaliwa. Bwana anasema ukiwa mwaminifu kutoa zaka, yeye Mungu hatamkemea yeye alaye asile mali zako. Kama unaamini sema amina kwa jina la Yesu. Watu wengi tunataka baraka. Ni kweli, ni haki yako ubarikiwe, lakini Bwana anasisitiza kwako, anasema ukileta zaka, yeye atalinda mali zako, yeye atalinda biashara yako, yeye atalinda uzao wako. Kila unalogusa halitaharibikiwa, kwa sababu Bwana mwenyewe atakulinda. Anayeamini aseme amina na alindwe na nguvu za Mungu. Kuzaka uleta ulinzi. Sadaka hizi tunazotoa, ziwe za ujenzi, ziwe za injili, ziwe za shukrani, zile zinakufungulia madirisha ya mbinguni. Bwana anasema kipimo kile upimacho ndicho utakachopimiwa. Zaka ni lazima, hizo unataka ama utaki. Bwana anasema leta. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 anasema utakapokuwa umejenga nyumba nzuri, umekaa humo wewe na watoto wako. Andika mstari wa kwanza, Kumbukumbu la Torati 8:1 mpaka 18. Bwana anawaeleza wana wa Israeli kwamba anakwenda kuwabariki, lakini anawaambia watakapoingia katika nchi ile, mioyo yao isije ikatukuka. Mioyo yenu isije ikatukuka, mkamsahau Bwana Mungu wenu, mkasema ni kwa nguvu zetu, mkasema ni kwa uwezo wetu tumeweza kupata utajiri. Biblia inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Sema amina. Kama Mungu ndiye anayetuwezesha, lazima kila mmoja wetu awe mwaminifu. Mwaminifu kutoa sadaka, mwaminifu kutoa zaka. Hakika tutafunguliwa madirisha mbinguni na kumwagiweni baraka. Sema amina kwa jina la Yesu. Tutakwenda wote namna hiyo. Kwa maisha haya ambayo tunayo yanategemeana na sisi tunafanyaje maandalizi yetu mbele za Mungu. Wako ambao hamjali Mungu, wako ambao hamheshimu Mungu. Bwana anasema kila mtu anamjua baba yake. Naye anasema kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Kama mimi ni Mungu wenu, heshima yangu iko wapi? Unapomdharau Mungu, naye Mungu anasema atakudharau. Inaweka msingi wa somo hili ili baadaye nipate kuendelea. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Hebu fungua Malaki sura ya kwanza. Kitabu cha Malaki sura ya kwanza. Najua wengi hawataki kusikia, lakini nalazimisha wasikie tu. Malaki sura ya kwanza mstari wa 6. Mwana umheshimu baba yake na mtumishi umcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi?
Na kama mimi ni Bwana wenu, kicho changu kiko wapi? Bwana majeshi asema, awauliza nyinyi makuhani mnaodharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Anasema mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mmesema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio virema na wagonjwa sio vibaya. Basi haya mtoleeni liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe na atakukubali nafsi yako? Asema Bwana majeshi. Na sasa nawasihi, ombeni fadhili za Mungu ili atupe neema, ikiwa ni jambo hili limetoka katika mikono yenu. Je, atawakubali nafsi zenu? Asema Bwana majeshi. Laiti angekuwepo kwenu mtu mmoja wa kuifunga milango, msije mkawasha moto bure madhabahuni pangu. Sina furaha kwenu, asema Bwana majeshi, wala sitakubali dhabihu yoyote mikononi mwenu. Kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo yake, jina langu ni kuu katika mataifa, na katika kila mahali atolewapo uvumba na dhabihu safi kwa jina langu, maana jina langu ni kuu katika mataifa, asema Bwana wa majeshi. Lakini nyinyi mnanitia unajisi, kwa kuwa mwasema meza ya Bwana imetiwa unajisi, na meza ya Bwana imetiwa unajisi, na matunda yake, yaani nyama yake, hudharauliwa. Tena mwasema, tazama jambo hili limekuchokesha namna gani, nanyi mmelidharau, asema Bwana majeshi. Nyinyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu na kilema, kitu kilichopatikana kwa udhalimu na kilema, na hicho kigonjwa ndivyo mnavyoleta sadaka. Je, ni ikubali hii mikononi mwenu? Asema Bwana. Lakini alaaniwe mtu mwenye kudanganya, ambaye katika kundi lake ana mme akaweka nadhiri ili amtolee Bwana kitu kilicho kilema. Kwa na maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana majeshi, na jina langu latisha katika mataifa. Watu wote tuseme amina. Hapa ambacho Mungu anataka wanadamu wakijue. Wako watu mna mapato, wako watu mna fedha, wako watu mna matoleo mazuri, lakini Bwana hapa anajaribu kuweka wazi. Wako watu ambao mna vitu vizuri vya kumtolea Mungu, lakini kwa sababu hamuheshimu Mungu, unakuta mtu akienda kanisani anapeleka machenji chenji, anapeleka vitu vibovu vibovu, ndivyo anavyotoa sadaka mbele za Bwana. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, usifanye masiara mbele za Mungu. Unapotaka kutoa sadaka, tafuta sadaka iliyo bora kwa kadiri ya uwezo wako. Usitoe kitu kilicho kilema. Naye anasema hiyo sadaka iliyo kilema, hiyo sadaka iliyo mbovu, yeye hataikubali kuichukua kwenye mikono yako, na wala nafsi yako hataikubali. Biblia inaeleza waziwazi, watu wengi wanamdharau Mungu, watu wengi hawamheshimu Mungu. Ukiangalia kwenye sadaka ndiko watu wanapotoa vitu vibovu vibovu, fedha mbovu mbovu, michenji chenji, ndipo wanapoweka mbele za Bwana. Nataka nikueleze, tania mwingine lakini usitanie Mungu. Biblia inasema Mungu haziakiwi, kile upandacho ndicho utakachovuna. Ukimfanya Mungu wa chenji chenji, maisha yako yatakuwa ya chenji chenji. Lakini ukimfanya Mungu ni wa sadaka bora, Mungu atayabariki maisha yako na kuyafanya kuwa mapya. Sema amina kwa jina la Yesu. Kitabu cha Waebrania sura ya 11, Waebrania 11 na ule mstari wa 4. Biblia inasema kwa imani, kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka iliyo bora, sadaka iliyo bora. Ingawa amekufa, bado sadaka zake zingali zikinena. Nataka nikueleze, Habili na Kaini walipewa nafasi sawa ya kuweza kumwendea Mungu. Kaini alitoa sadaka mbovu mbovu, yeye alikuwa ni mkulima wa ardhi. Biblia inasema alizoa mazao ya ardhi akapeleka kwa Bwana. Lakini Biblia inasema Habili yeye alichambua, alitoa kilicho chema, alitoa wazaliwa wa kwanza, alitoa sehemu zilizonona akampa Mungu. Mungu akaikubali sadaka ya Habili, akaikataa sadaka ya Kaini. Sio kila sadaka inakubalika. Wako watu ni wezi, wanatoa sadaka kubwa kubwa, hizo sadaka Mungu azikubali.
Wako watu mnakula rushwa makazini kwenu, halafu saa ya kutoa sadaka mnaleta sadaka, hiyo sadaka Mungu haikubali. Unaongwa mshahara wa mbwa, sadaka mbovu mbovu, sadaka za umalaya, sadaka za ukahaba unaleta mbele za Bwana. Hizo sadaka Mungu anasema ukileta sadaka iliyopatikana kwa udhalimu, yeye Mungu haikubali. Hapa tuongelee habari ya fedha nyingi, tunaongelea quality sio quantity, ubora wa kitu sio wingi wa kitu. Wako watu wabaya mbele kwenye kanisa, unakwenda unatoa sadaka kubwa ili ujulikane, unatoa sadaka kubwa ili usifiwe, unatoa sadaka kubwa, kumbe ni mwizi wa kawaida. Nataka nikwambie, kabla hujatoa sadaka yako, tengeneza na Mungu wako, tengeneza na Mungu wako. Bwana hataki sadaka zilizopatikana kwa udhalimu. Wako watu mnadhulumu yatima, wako watu mmenyang'anya watu mali zao, wako watu mnaonea, wako watu mna mizani ya adaa, mizani ya adaa, hukumu za uongo, wanarushwa wabaya. Bwana anasema jioni ya leo, tengeneza moyo wako kabla ya kutoa sadaka yako. Tengeneza moyo wako kabla ya kuweka sadaka zako mbele za Bwana. Sadaka iliyo bora inatoka kwenye moyo ulio bora. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema ukitoa sadaka mbovu Mungu hawezi kukubali. Wewe uliyeokoka kuwa mwaminifu. Wewe ambaye hujaokoka, okoka leo. Bwana atengeneze maisha yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Tumesoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7. Wana wa Israeli walitenda dhambi. Wana wa Israeli walimsahau Mungu. Wana wa Israeli wakatenda mabaya. Maandiko matakatifu yanasema Bwana akawaweka chini ya kongwa la Wafilisti. Ndipo akaamua siku moja, wakasema twende kwa mtu wa Mungu atuombee. Biblia inasema wakaenda kwa mtu wa Mungu aitwaye Nabii Samueli. Tumesoma Samueli wa kwanza sura ya 7. Akasema, nikusanyieni Israeli wote pale Mispa. Biblia inasema watu wakafunga, watu wakajitakasa nafsi zao. Ilipokuwa jioni, ukisoma ule mstari wa 10, mtumishi wa Mungu Nabii Samueli akakusanyika, akajenga madhabahu, akachukua sadaka ya mwana kondoo, akatoa sadaka kwa Bwana. Biblia inasema wakati wa kutoa dhabihu, wakati wa kutoa sadaka, Samueli alipokwisha kutoa sadaka, Bwana akaiangalia sadaka iliyoambatanishwa na maombi. Biblia inasema Bwana akashuka. Nami nataka jioni ya leo Bwana ashuke katikati yetu. Wako watu hapa mmefungwa. Maadui zenu walitoa sadaka kwa waganga. Maadui zenu wametoa makafara. Unatembea lakini juu yako kuna vifungo vya sadaka kwa miungu. Nataka nikueleze jioni ya leo, yoyote aliyefungwa kupitia sadaka leo, iko damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale Kalvari, hivyo vifungo vyako vinakwenda kukatwa. Sema amina. Mama mmoja wakamfunga yeye na watoto wake. Watoto wake wakafunga elimu zao, wakatoa ng'ombe kwa mganga. Yeye ikafungwa ndoa yake, ikatolewa ng'ombe kwa mganga. Wakanuizia, wakatamka maneno magumu juu ya sadaka zao, wakamfunga. Nataka uelewe, sadaka inabeba maisha ya mtoa sadaka. Eza unatoa kwa Mungu, hata waendao kwa miungu hutoa sadaka, na wanatoa sadaka huku wanaongea, Na wewe toa sadaka yako leo, unaongea. Samueli anatoa sadaka, anaomba. Na wewe unapokwenda mbele za Mungu, toa sadaka huku unaomba. Wako watu leo Mungu atakwenda kuwafungua. Narudia, kuna watu Mungu atakwenda kuwafungua. Yoyote aliyetolewa sadaka, walitoa sadaka kufunga maisha yako. Leo katika ibada hii Yesu Kristo ametolewa kuwa sadaka ya ukombozi, maisha yako yafunguliwe. Samueli akatoa sadaka, Bwana akashuka, yeye aitwaye Mungu wa msaada, akawatetea wana wa Israeli dhidi ya Wafilisti. Wafilisti wakaanguka, Israeli akainuka. Nami nataka nikueleze, maadui zako wa kiroho na kimwili wanakwenda kuanguka. Nasema leo nakwenda kuinuka, leo nakwenda kuinuka, maisha yako yanainuka. Isaya 54 mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema hakika yeye ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, amejitwika magonjwa yetu, amejitwika udhaifu wetu, na kwa kupiga kwake sisi tumepona. Ningekuwa yeye ningesema amina. Yesu Kristo yeye amefanyika sadaka ili wewe unapokuja kwake umbebeshe yeye mizigo yako. Sio kama unaelewa hapo. Yesu yuko hapa, amekinga mgongo wake. Kazi yako wewe ni kuja kwenye mgongo ule, unaweka mizigo yako. Utawekaje mizigo? Ni kwa njia ya sadaka na maombi. Una magonjwa, yatie kwenye sadaka. Una kansa, tia kwenye sadaka. Una kisukari, tia kwenye sadaka. Una presha, tia kwenye sadaka. Utamuona Mungu anabeba. Nataka nikupe mfano mmoja. Mtoto mmoja ninamuombea, ni mwizi. Mwizi. Ana miaka 13. Mama yake anamleta. Anasema, mchungaji, tumepiga huyu mtoto imeshindikana. Ni mwizi, haijawahi kutokea. Nikamuuliza yule mtoto, kwa nini unaiba? Akasema, huwa nasikia kitu ndani kinanisukuma niibe. Wakati analetwa hapa alikuwa ameiba dola 1000. Alipanda kwenye chumba cha baba yake pale Upanga akachukua fedha. Nikamuuliza, ulikuwa unapeleka wapi? Hajui wala thamani ya hiyo hela. Lakini kwa sababu ni wizi lazima aibe. Ninaweka mikono juu ya mtoto. Yule mtoto anaanguka chini. Nami nikasema hapa hapa, huyu aliyeanguka ndiye mwizi. Nikamuuliza, wewe ni nani? Akasema, mimi ni jini, nimetoka Bagamoyo. Huyu hapa aliniokota pale Mwenge round about. Alikuokotaje? Alikuta shilingi 10,000 pale njia panda Mwenge. Anakwenda shule ya msingi Mugabe. Akaenda pale akachukua, katia mfukoni kama unavyookota. Kikuta 10,000 unaokota, kumbe umeokota moto. Akaenda yule mtoto akanunua kalimati, askirim sana hela siku hiyo, akala kweli kweli. Alipokula ile pesa, yule mtoto tangu siku ile akawa mwizi. Akaanza kuiba, akawa mwizi. Lakini wizi anaupata kwenye nini? Kwenye sadaka.
Sadaka inabeba magonjwa ya watu, ziki za watu, tabu za watu, wanazifungamanisha kwenye sadaka. Ndio maana Yesu amefanyika sadaka ili sisi tupokee uponyaji kwa Mungu. Amebeba mikosi, baraa, tabu zetu, magonjwa yetu, akayagongomelea pale msalabani, akatangaza imekwisha, kwako iishe. Nafikiri kwa wale ambao mmehudhuria ibada zetu mmeona kuna kijana yule hapa, nani, Paulo, sijui kama leo yupo, Idirisa, njoo. Idirisa kama njoo huyu, siona amevaa suti. Ngoja nitoe mfano, maana wengine hamtaelewa mpaka nitoe mfano wa huyu. Njoo, kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Weka makofi wakati anakuja. Huyu kijana usimuone hivi anapendeza, alikuwa ni mwizi hatari. Huyu hapa mwenyewe. Lakini wizi aliupata wapi? Kwenye sadaka. Aliokota shilingi 5 akaenda akanunua miogo shuleni kule Karakata. Tangu siku ile akawa mwizi. Hebu ongea kidogo wakusikia hao.
Kuna nini wanaojua Karakata, kuna kanisa alikuwa anafundisha padri alikuwa mzungu, liko huku kwenye Miogo. Kuna shule sasa hivi imejengwa inaitwa Mogo. Kule tupokimbizana ndo mimi nikaokota shilingi 5 njiani. Nilipookota shilingi 5 nikaja nikakimbia, nilipofika mbele wenyewe sisi vijana tunasemaga mtu kumpoteza maboya, nikampoteza ndugu yangu maboya, nikamwambia kwamba hela imeanguka imepotea. Nilivyochukua ile hela mimi nikaiweka mfukoni, aka tumetafuta tujaiona, nimemkimbia mimi nikaenda hadi juu, nikaenda nikanunua miogo nikala. Nilivyonunua miogo ndo toka siku hiyo nikawa mwizi. Nakumbuka siku hiyo nimekaa siku naenda shule, siku nyingine nikakutana na rafiki yangu akaja akanunua bunduki za watoto. Kununua bunduki akananitambia na mimi nikaja nikamwambia haya. Kesho yake mimi kuna jirani alikuwa ametoka kuoga, ameenda kuoga, ameacha mlango wake wazi. Mimi nikaingia ndani nikamuibia 2000, nikaja nikaondoka na mimi nikanunua bunduki tukawa shule. Sasa baadaye wakatumwa kaka zangu watoto wa mama mkubwa Kalfan na Yusufu waje kunikamata. Baba alikuwa ameingia night. Alivyokuwa amerudi, nilivyoenda mimi nikakamatwa, nimebebwa msobe msobe hadi nyumbani. Nilipopelekwa nyumbani baba akanifungia ndani, tukawa mimi na yeye, kanifunga kamba kwa nyuma, akanifunga na miguu, akanimwagia mafuta ya taa hapa, akachukua kipande cha gazeti akawasha moto, akaniunguza. Alivyoniunguza hadi huku,
Kwa hiyo ukiangalia hapa ana kovu, sio kwamba ni stori za kutunga. Maana kuna wengine wanafiku na wanafiki wanasema haya mambo ya kutunga. Sasa huyu Idirisa huyu kovu analo la moto, waweza kuangalia bega lake limejaa kovu la moto. Endelea.
alivyoniunguza baba, nikaja ndo mama wakasikia napiga kelele, akaja na bibi marehemu wakamegonga mlango, ndo baba akaja akafungua, akadai kwamba kumpeleka hospitali. Yeye mzee wangu ni dokta, akaja hospitali hajanipeleka, akaye mwenyewe akamechukua dawa akaanza kunitibia.
Kuna vitu viwili nataka unieleze. Kuna habari ile ya, kwa sababu tutarefusha sana, Mangi Idirisa umeiba sana, karibu miaka 10 na kitu ni mwizi. Kwa hiyo anaweza kusimulia mpaka kesho, karuka hapa kaingia hapa. Lakini hoja ya msingi, kuna habari ya uwembe.
Yule Fadhili akaja akaniambia nenda kanunue dawa ya kusafisha nyota na dawa ya sijui ya kupenda, dawa aina kama tatu. Nikampa hela akaenda kununua. Kununua akaja akanichanja ile dawa ile akanipaka na nyembe ile. Nikaja nikaenda kununua nyembe akawa amenichanja chanja. Ule wembe tukaja tukauchukua, akaja akasema nenda gonga kutupa, maana ugonga kule kuna makaburi, ndo usiku kuna kwaga kuna wachawi. Anasema kwamba kule ndo tunaenda kufanya kafara, naenda kuutupa uwembe.
Umenunua mirija baadaye ukakamatwa. Hebu nenda kwenye ukamatwa sasa.
Akapandisha juu akaanza kunipiga. Kwanza kunipiga, amenipiga. Kuna jamaa naye akawa ananipiga, ananipiga afu anamaliza ananizimia bange huku. Jana anavyonipiga ananizimia bange hapa, anavuta bange ananizimia hapa.
Ukimwangalia mgongoni ana alama za kuchomwa na bangi.
Kwa ndo tulivyotoka pale tukaja wakasema twende serikali ya mtaa. Tulipofika mbele wakasema hakuna kwenda serikali ya mtaa, twende uwanja wa mauaji. Walikuwa na pila la gari, walikuwa na mafuta imejaa petroli na kiberiti. Wakasema tunaenda kuchoma moto. Nikaja nikasema cha kujitetea, nikasema vitu jamani, hela na simu ipo nyumbani. Wakaja wakasema haya, nao wameshazoea wakienda nyumbani mama akiwa nini, wakiongea na mama, mama atawalipa. Tukaenda hadi pale, uzuri kuna mama nilipita anaitwa Biguru alimlokole, alikaa mlangoni, nilipopita na wale watu nikawa nimemuita akaogopa. Nilivyoenda nikakutana na mama yangu mkubwa kule, ndo akanitetea. Tumeenda mara kuna mama pale pale anaitwa Mama Ndimbo, ndo akakaa akamshauri mama, akaambia kuna kanisa la Katunzi ko, ngoja niongee na mama wa hapa kanisa. Alivyoongea naye ndo akaja akaambia kesho njoo. Kesho yake
Hebu ongeza makofi kabisa.
ibidi baki mpaka saa 10. Nikakaa na mama yangu ule mama wa kanisa, nimekaa na nifariji, ananiambia usijali, umeshakuja kwa Yesu, basi usijali, mambo yote mkabidhi Yesu atakuponya. Nikakaa mpaka saa 10, nikaja nikaombewa hapa, nikayaona mwenyewe ya kwangu yalionitokea ndio hivyo. Nikaja nikaombewa, nikatapika shilingi 10, nikatapika na shilingi 5, nikaombewa siku nyingine nikatapika shilingi 5 na nini na wembe. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu na namshukuru Yesu, nimemkabidhi maisha yangu na yeye ndio mwokovu kwangu. Amina.
Ninachotaka hapa ujifunze maana ya sadaka. Huyu aliokota sadaka shilingi 5. Na wakati tunamuombea hapa aliitapika. Lakini yeye alikula miogo akumeza shilingi 5. Sio kama unaelewa. Alitapika shilingi 5 aliyoiokota akiwa na miaka 7. Leo una miaka mingapi?
Miaka 24.
Sasa hivi ana miaka 24 na ameletwa mwaka jana hapa akiwa na miaka 23. Almost miaka karibu 10 na. Baadaye katika kuiba kwake akaenda kwa mama mmoja akaiba hela za askirimu hizi. Na zenyewe alizitapika hapa. Alitapika shilingi 1, akatapika na shilingi 10. Baadaye huyu huyu akapelekwa kwa mganga kuzindikwa. Ule wembe waliomchanjia siku moja tuliona hapa anautapika. Wakati mwingine unaweza ukaeleza usieleweke. Lakini nashukuru kijana huyu, yeye ni Muislamu, Idrisa. Kwa kaja hapa amenusurika kuuawa. Analetwa toka serikali za mitaa huko. Mchungaji labda muombee huyu atapona. Lakini namshukuru Mungu tangu mwaka jana mpaka leo hii hajaiba, anaendelea na Yesu. Makofi ya shangwe na vigeregere. Kwa tukisema ukombozi maana yake ndiyo hii. Ulikuwa mlevi, Yesu akiokoa unaacha. Ulikuwa kibaka, unaacha ubaka. Ulikuwa mzinzi, unaacha uzinzi. Ulikuwa mchawi, unaacha uchawi. Hii ndiyo maana ya msalaba wa Yesu Kristo. Sema amina kwa jina la Yesu. Ndiyo maana nataka kila mmoja ubebe familia yako, ubebe watoto wako. Utawabebaje? Watie kwenye sadaka zako. Peleka madhabahuni pa Bwana, mwambie Bwana nirerehe, mwambie Bwana nilindie, mwambie Bwana nitunzie. Hakika mganga mchawi hataingia kwa uzao wako. Sema amina kwa jina la Yesu. Sio kila mwizi ni mwizi, wengine wamerogwa. Sio kila mlevi ni mlevi, wengine wamerogwa. Sio kila malaya ni malaya, wengine wamerogezewa. Nataka Pasaka hii Bwana aondoe vifungo walivyoweka juu yetu, walivyoweka juu ya uzao wetu, walivyoweka juu ya watoto wetu. Tutakwenda kumuona Mungu. Una mtoto mwizi, mlete. Una mtoto malaya, leta.
Una mtoto mvuta bangi, leta. Una mtoto mnusa ugoro, leta. Una mtoto mla viroba, leta. Kazi yako ni kuwaleta kwa Yesu. Yesu mwenyewe akiingia, maisha yao yanabadilika. Kama Mungu amembadilisha huyu Elisa, leo anaitwa Paul, maana yake Mungu anaokoa. Alishawahi kuchomwa moto na baba yake mzazi. Baba akapiga akapiga, akaona mtoto asikii, akamwagia mafuta ya taa, akamchoma moto, anaungua kabisa, anapiga kelele, mama yake na bibi yake wanakuja kumnusuru. Mungu alimpenda huyu kijana. Angekuwa amekufa, lakini sasa yuko hai. Sijui kama unaelewa ninachokisema. Sadaka zako unazotoa mama, usizitoe kama unatupa. Omba juu ya sadaka, sema maneno juu ya sadaka. Kisichowezekana kwako, kwa Mungu kinawezekana. Kama sio huyu Yesu, tungelikuwa wapi? Kama sio huyu Yesu, watoto wetu wangekuwaje? Lakini unalolifanya, lifanye kwa kuelewa. Unapotoa zaka, unapotoa sadaka, tamka maneno na Mungu atafanya. Nenda ukae kijana, mpe Bwana makofi ya Yesu. Ninakwenda kuomba. Yuko mtu amerogezewa. Wengine walilishwa sadaka toka makaburini. Wengine mmefungwa msiolewe. Walikufunga kwa sadaka zao. Bwana anasema Samueli alipotoa sadaka, Ebeneza akashuka. Nami nakuomba Ebeneza, ushuke juu ya watu hawa. Inua mikono yako juu. Sema, Yesu, na kuinulia mikono yangu juu. Baba, Baba, naomba rehema yako. Yuko mtu amekamatwa maisha yake, walimtolea sadaka kafara kwa majini, walikutoa kafara kwa majini, walikutoa kafara kwa majini. Ndoa, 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 inua mikono. Ndoa pale, iko ndoa, iko ndoa pale. Waliifunga ndoa yako, walitoa mbuzi, walitoa kafara, hilo kafara, hilo kafara.
Usitusumbue Katunzi, usitusumbue, tuache huko. Umeshatuharibia sana, umetuharibia sana wewe, bado unaendelea kuharibu. Nenda huko, niache mimi.
Huyo njiwa aliyekamata ndoa yako, walikamata ndoa yako. Dada huwezi kuolewa, dada huwezi kuolewa, wamekutoa sadaka kwa jini, umeweka wa jini chini maaba na kuapisha. Inua mikono, naiona ndoa, naiona ndoa, pasuka, naiona ndoa, pasuka, naiona ndoa, pasuka, naiona ndoa, pasuka pale, naiona ndoa, pasuka pale. Ulizikwa kwenye makaburi, ulizikwa kwenye makaburi, ulizikwa kwenye makaburi, walitoa sadaka ndani ya makaburi. Inua mikono yako, yuko Yesu mwenye nguvu. Yeye ni Ebeneza anashuka, yeye ni Ebeneza anashuka, yeye ni Ebeneza anashuka. Pasuka katika jina la Yesu. Hii ni vita, acha uregefu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Hii ni operation. Yuko binti pale, jina lako imewekwa kwenye pango, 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 anachoma kwenye pango. Pasua hiyo pango, hilo pango, hilo pango, hilo pango, hilo pango. Unatoka kwenye pango, pango la bibi yako, pango la ukoo wako, umeshikamanisha na kuzimu, umeshikamanisha na mauti pale. Inua mikono, hiyo mauti inaondoka. Rakatakasaka yakashandarabakarabo. Inua mikono, inua mikono. Yule mtu kwenye nguzo ile walikuwekea makafara, piga hizo kafara, piga hizo kafara. Uombe mtu wa Mungu, bahati mbaya uelewi. Inua mikono, kataa kafara, kataa kafara lao, kataa njiwa zao, kataa paka wao. Wako watu wamezikwa kwenye masare, wako watu wamezikwa kwenye mibuyu, wako watu wamezikwa Kule Mtwara wako watu wamezikwa, kule Lindi wako watu wamezikwa, kule Mwanza wako watu wamezikwa, pale Tanga huko mtu uliye kwenye mapango, mapango ya wazigua, wamekamata mwili wako, wamekamata mwili wako. Yuko dada umepigwa kichomi, kichomi, kichomi kwenye ubavu, mkono wako wa kushoto walikutolea sadaka. Omba, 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 omba hizo sadaka zao, hizo sadaka zao, hizo sadaka zao. Nataka uombe, inua mikono, omba. Bahati mbaya unielewi, nasema omba. Unapigwa, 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 unapigwa. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, I fire, fire. Inua mikono yako juu kwa damu ya mwana kondoo. Kila mtu omba, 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 omba. Mama zako walikutoa usiolewe, shangazi zako, shangazi zako, yuko mtu pale, shangazi yako alikutoa kafara, unatoka, unatoka, unatoka pale kwenye geti. Huyu ametolewa na shangazi yake. Pasua sasa, pasua sasa, pasua sasa, pasua sasa, pasua sasa. Holy Ghost fire. Inua mikono yako. Umetolewa sadaka, sadaka ya makafara, sadaka ya sita sita, sadaka ya masoniki. Pasua ngome yao, pasua masoniki, pasua masoniki, piga hao masoniki, piga hao masoniki, piga hao masoniki, piga hao masoniki. Inua mikono yako, piga sasa. Walikutoa kafara, pasua rakatakaba yakaba, pasua vifungo vyao.
Kanisa la EAGT City Center chini ya mchungaji Florian Josephat Katunzi linakukaribisha katika saa ya ushindi na kufunguliwa.
Anasema wamekula watoto wangapi?
Wawili, na tunakula tena. Ana mimba ya watoto wawili.
Sasa na mimi nasema hamuli tena, kwa sababu watulao lazima waliwe kwa jina la Yesu. Wanaliwa, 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 unaliwa, unaliwa, unaliwa. Ili tumbo naligusa.
Ni saa ya kurejeshewa baraka na ustawi. Ni saa ya kufunguliwa toka mafungo ya giza. Ni saa ya kukatilia mbali kila uchawi na uganga. Usiwe kwenye mikono yako, maana kwa kusudi hili Kristo Yesu amedhihirishwa ili azivunje kazi zote za Ibilisi. Walete wote waliofungwa na mashetani, majini, mizimu, uchawi na uganga. Hakika watafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kutana na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 4 na saa 4 kamili za asubuhi hadi saa 8 kamili za mchana. Na ibada za katikati ya wiki Jumatano, Alhamisi na Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili za jioni. Watu wote mnakaribishwa katika kanisa la EAGT City Center lililopo maeneo ya Mtoni Mtongani, jirani kabisa na daraja la juu la reli ya Tazara, barabara ya Kilwa.